Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Kuna taarifa ambazo zimekuwa sio nzuri kwa asubuhi ya leo baada ya kijana mmoja ambaye inasadikika amejirusha kutoka ghorofani, ni kama ghorofa ya tatu hivi katika jengo la PPF Plaza hapa jijini Mwanza. Ni tukio ambalo limesikitisha watu wengi sana, na tayari jeshi la polisi wameshafika na kuchukua mwili wake. Inasadikika ameshafariki dunia, lakini bado kabisa daktari hajathibitisha kwamba amefariki dunia, lakini kwa namna ambavyo watu wameona na waliokuwepo eneo la tukio wanasema tayari ameshafariki dunia alipodondoka tu chini pale pale, umauti ukawa umemkuta. Tumezungumza na kamanda wa polisi jijini Mwanza Jumanne Mrilo, pia ameweza kuzungumza kile ambacho amekikuta kwa upande wake, na tumezungumza na baadhi ya mashuhuda ambao utawasikiliza, wataweza kukujuza kwa kile ambacho kinaendelea.
Barabara ya lami haingii akilini kwamba mtu anaweza akajirusha kutoka eneo la umbali ule akafika chini akawa mgongo wake mzima, miguu mizima, kichwa kizima, hakuna hata tone la damu. Kwa hiyo kwa kutumia tu uchunguzi wa awali wa kawaida, hata kama mtu akusomea upelelezi anaweza kabaini kwamba zile zilikuwa ni habari za kufikirika. Kitu nimechojifunza ni kwamba wananchi wengi wa kanda hii wanapenda sana vitu vya ajabu vya kufikirika. Wanapenda sana hadithi kubwa kubwa za ajabu, lakini hakuna ubishi, huyu mtu amefariki, ni wa jinsia ya kiume, ana umri unaweza kukadiriwa kati ya 25 mpaka 30. Kwa hiyo kwa taarifa za awali mimi nakanusha kwamba mtu huyu hajajirusha, lakini pia nimeulizia hotelini kama walikuwa na mpangaji wa aina hii, hakuna. Sasa kama hakuna mpangaji wa aina hii, hakuna mtumishi wa namna hii, na kwenye hoteli kuna ulinzi, huyo mtu wa kutoka huko juu akajirusha halafu asiwe na majeraha yoyote ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo kwa kifupi, tuendelee na uchunguzi na hadithi au habari kwamba mtu huyu amejirusha kutoka kwenye ghorofa kwenye hoteli ya hii ya Gold Crest si za kweli. Uchunguzi kujua chanzo cha kifo chake unaendelea.
Tulikuwa tunatoka hivi, sisi tukasikia tu pale kwenye gari lile pale jeupe.
Ndio.
Basi tukaona tu mtu anasogea anakuja huku, tukaona hivyo hivyo.
Aha, kwa hiyo ulikuwa unapita tu barabarani ukashukia na
Tu. Si ni wengi tulikuwa tunapita.
Kwa alidondokea juu ya gari afu ndo akatua chini.
Eh, hivyo tu mama.
Haya, asante. Lakini tuko na shuhuda mwingine ambaye ameshuhudia kipindi kaka huyo anajirusha kutoka gorofani mpaka hapa chini. Wacha tuzungumze naye kwa yeye maoni yake, atuambie ilikuwaje kipindi anaona hali hiyo, alafu tuendelee kufahamisha kile ambacho kinatokea. Kaka, mambo?
Safi, inakuwaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Hussein.
Wewe ulikuwepo eneo la tukio hapa kipindi anajirusha au imekuwaje?
Tulishtukia mtu ameanguka hapo, katoka juu huko. Juu ikatoka floor ya ngapi? Maana alijigonga kwenye gari hapo akafikia chini hapo.
Aha.
It means kusingekuwa na gari hapo angeharibika.
Aha, angepasuka.
Yeah.
Kwa haraka haraka na kusimama kwako hapo eneo la tukio, umejua labda chanzo cha tatizo lake labda mpaka kujirusha kilikuwa ni nini?
Chanzo sijajua kwa sababu huwezi jua kinachoendelea moyoni kwa mtu, huwezi ukajua. Kwa sababu nilikuwa huko chini, kwa hiyo sijui kilichomsibu huko juu.
Aha. Kwa muda ambao umesimama hapa hujasikia hata mtu mmoja ambaye amesema labda anamfahamu au labda hata wewe unamfahamu?
Hapana, bado hajafahamika.
La mara ya pili kwa hapa jijini Mwanza kwa siku za hivi karibuni kusikia mtu amejirusha. Kwa mara ya kwanza tuliona pale Rock City Mall kuna kijana ambaye alijirusha na akaacha kama ujumbe wa barua hivi, akasema kwamba maisha kwake yamekuwa magumu. Huyu ambaye amejirusha siku ya leo mpaka dakika hii haijajulikana chanzo cha kujirusha kwake imekuwa ni nini, lakini endapo tutafahamu hatutosita kukuletea kile ambacho kinaendelea. Kuwa na sisi, tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Fatma, endelea kusubscribe na usikose kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.